Ndio maana halisi ya ujirani mwema kama unavyoshuhudia majirani kutoka nchini Kenya. Timu ya taifa la Kenya Gor Mahia leo imefika katika nchi yetu ya Tanzania katika hifadhi hii ya taifa ya Tarangire. Wametembea, wamejionea vitu mbalimbali. Hapa mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Cuthbert Sendiga anakiri kabisa ni matokeo ya filamu ya The Royal Tour iliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Leo tumeleta timu za mpira mbili hapa. Tumeleta timu ambayo ni timu ya kitaifa kutoka kule Kenya, Gor Mahia, lakini pia tumeleta timu yetu ya kitaifa ya kutoka hapa kwetu Tanzania, Fountain Gate, ambayo kwa sasa ni Manyara Fountain Gate kwa sababu ndio timu yetu ya mkoa wa Manyara kwa sasa. Na timu hii itakuwa mkoa wa Manyara katika muda mrefu zaidi kwa sababu ndio imefika, imepata nyumbani, itacheza kupitia uwanja wetu wa Tanzanite kwa Raha ambao uko pale Babati. Na kama mkoa tuliona kwamba ni jambo la busara na hekima baada ya kumaliza mechi ya kuikaribisha timu yetu ya mkoa pamoja na mechi na wageni, tuliona kwamba ni jambo la hekima wasiondoke bila kutembelea hifadhi zetu. Tunafahamu kuna kuingiliana kukubwa kati ya michezo pamoja na utalii. Tunajua utalii ndani yake umebeba vitu vingi sana. Kwenye utalii kuna michezo, kwenye utalii kuna huduma na vitu kama hivyo. Lakini sisi tukaona tuunganishe utalii pamoja na michezo. Na kwa kuwa katika mkoa wetu tuna hifadhi mbili za kitaifa, tuna Tarangire na tuna Manyara. Tumeona tuwalete katika upande wa huku wa Tarangire kwa sababu Tarangire kwa sasa hivi ni hifadhi ya pili kwa kupokea wageni Tanzania ukitoka Serengeti National Park. Ya kwanza ni Serengeti, lakini ya pili kwa kupokea wageni wengi kwa sasa hivi ni Tarangire National Park. Na tumeanza kupokea wageni wengi katika kipindi hichi kifupi baada ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kumaliza kurekodi filamu yake ya Royal Tour. Hifadhi hii ilikuwa ni moja kati ya hifadhi ambazo zinapokea wageni kwa msimu. Yaani wageni ambao wanakuja kwa msimu mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11 mpaka kwenda wa 12 ndio watu wanajaa. Lakini sasa hivi sisi hatuna mwezi wa kwanza wala mwezi wa pili. Hifadhi hii inajaa kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 msimu wote wa mwaka. Kwa hiyo kwetu sisi tumepata mafanikio makubwa sana kama mkoa, lakini kama taifa, kwa sababu wageni wanaokuja hapa kama ambavyo mnaona ni wa kutoka mataifa mbalimbali. Hapa pana wazungu, pana Wahindi, pana wenzetu kutoka China na sehemu zinginezo. Sasa tumeona ni vyema tuwalete hawa wageni haswa wa kutoka Kenya kwanza, ili waweze kuona ambacho tunacho ndani ya nchi yetu kama Tanzania zaidi ya michezo. Lakini hawa kwetu wa ndani pia tumewaleta katika mwendelezo ule ule wa kusisitiza utalii wa ndani kwa wazawa. Na ni kitu kizuri sana ambacho pia kimekwenda kusaidia, kwa sababu mkiangalia hata hapa nje sasa hivi watalii ambao wapo kwenye hizi gari wengine pia ni Watanzania, ni wazawa. Kwa hiyo na wenyewe nao pia wanaingia sasa kwa ajili ya kuangalia tuna nini. Hofu yetu ni kwamba wasije wakakaa hapa na wao mpaka muda wao wa kuondoka wakaondoka wakiwa hawajawahi kuangalia ndani ya hifadhi kuna kitu gani. Kwa hiyo tunategemea watakapotoka huku hawa wote watakuwa ni mabalozi wazuri sana. Hapa pana timu ya zaidi ya watu 80 ambao wote ni watu maarufu kulingana na kazi zao. Tunategemea watatoka hapa wakiwa wamebeba taarifa nzuri ya kupeleka maeneo mengine. Kwa hiyo tunaendelea pia kuwakaribisha Watanzania wengine, mataifa wengine na wageni wanaokuja katika nchi yetu, lakini pia wanaokuja katika mkoa. Mkoa wetu wa Manyara umekuwa ni mkoa ambao unapokea wageni kila wakati kwenye shughuli mbalimbali za kikazi, kutembea na vitu vingine. Wanapokuja kwenye kazi wakimaliza waje hapa Tarangire, sio mbali, lakini waende hifadhi ya Manyara ambayo pia na yenyewe sio mbali kutoka mjini Babati, ili waweze kuona vile vitu ambavyo tunavyo ndani ya mkoa, mbali ya shughuli zingine, lakini utalii mkubwa na utalii wa kuvutia.
Na hapa anazungumza na meneja wa timu, anaeleza namna walivyovutiwa na hatua hii walioifanya.
Kwa majina mimi naitwa Victor Nyaoro, team manager ya Gor Mahia FC. Tumefurahia sana kufika hivi Bongo, vile tunaita Bongo, wana Bongo nyinyi. Si nyinyi na sisi ni mandugu za dhati. Mahusiano yetu ni ya kimarafiki na ya kindugu sana, na tumefurahia vile tulialikwa na Fountain Gate. Hata ukiangalia tuna share mpaka sponsor SportPesa ni wadhamini wetu wa pande zote mbili.
Na tumefurahia sana vile tulipofika huku Babati Manyara. Tunasema ni asante sana. Undugu ni wa kufaana kabisa. So tunasema ni asante. Sisi tunajiandaa kwenda kucheza Champions League ya Afrika na wenzetu pia vile walihamia kutoka kule Singida wakaja huku Babati Manyara. Sasa tunawaandalia makao yao rasmi na tunasema ni asante sana kwa mwaliko huo, ni wa dhati sana. Tarangire, naweza sema hii ni mara yangu ya kwanza kufika Tarangire na tumeshukuru sana kwa wadhamini na RC Regional Commander wetu ambaye ameorganize kitu ya maana sana kufika hivi na tunasema ni asante. Upande wa Morogoro kule Korongoro inaitwa Ngorongoro, Ngorongoro nishaienda, but sasa hii Tarangire hii tunasema ni asante sana kwa kuhudhuria, kwa sababu tumekuja na timu mzima wa Gor Mahia FC ambapo mnaweza ona mnyama wetu huo ya kijani. Tumefika na wachezaji wetu ambao wale tunajiandaa nao kwenda kucheza Champions League ya Afrika. Tutaanza na El Merreikh Bentiu ya hapa South Sudan, Sudan Kusini, hawa ndugu zetu. By the way, huko ndio kwetu tulianzia kule. Ukisikia Kogalo wanaimba "Wan Kogalo ni wa Sudan, Kogalo ni wa Sudan", meaning tulitoka Sudan. Sisi ni wana South Sudan, so sisi bado tunarudi nyumbani kule. Yes.
Kutoka hapa katika hifadhi ya taifa ya Tarangire iliyopo mkoa wa Manyara, mimi ni John Walter, endelea kutufuatilia.